Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Anji Nyigu also bana, ambaye leo ni mgeni wetu hapa kwenye Singeli Countdown, lakini kabla ya kuona kipande hicho kifupi cha video ambayo Anji Nyigu akiwa kwenye madarasa yake ya ufundishaji, ulitazama video kutoka kwa Dogo Elisha au sio bana, na hii ngoma inaitwa Sina Kasoro, moja kati ya ngoma kali sana. Lakini pia umeitazama video ya Usinichiti kutoka kwa MC Zomofan, imekamata nafasi ya 7 na hiyo nafasi ya 6 ni Dogo Elisha. Bado tuko hapa na Anji Nyigu na tunapiga naye story nyingi sana, na kwa bahati nzuri nilichofurahia nimeona Anji Nyigu ni familia kabisa kwenye Singeli. Yaani nilihisi labda nitapata tabu kuongea vitu vingi vya Singeli, lakini nimejikuta imekuwa rahisi zaidi. Bado tuko hapa. Maswali yenu nayapata pia kupitia Instagram ya Sammy Love also bana, nayapata vizuri kabisa, mmeniandikia hapa na mambo ni mazuri. Unapoona wasanii wa Singeli wanapokuwa kwenye matamasha yao, ukitoa dancers wao kama wao wanachokifanya kiko sawa, wanaamsha, lakini unadhani inatosha?
Yeah. Yeah, mimi naona wako sawa. Wanaamshaga sana kuliko hata wasanii wengine.
Kuhusu kwa sababu watu wanasema international market inataka ubunifu kidogo.
Nope. Ngoja mimi nilienda ni wapi Nigeria na Zuchu. Nakumbuka ile show tulifanya wa mwisho mwisho ilikuwa ni kwenye Sound City kama sikosei, ilikuwa awards. Tulienda tukaperform, katika nyimbo iliyoshangiliwa zaidi ilikuwa ni nyimbo yake Nyumba Ndogo kuliko nyimbo zote alizoziimba.
Okay.
Yeah, na sio hapo tu, tulienda Rwanda pia kwenye ile show ya Global Citizen. Singeli ilishangiliwa sana sana sana.
Hivi unadhani kwa nini Singeli inashangiliwa sana nje ukiacha nyumbani?
Kwa sababu ni mziki tofauti, alafu watu wanakuwa tayari wako kwenye ile hyped. Kwa hiyo wanaona what is this, alafu kiangalia na stejini wakiangalia kuko energetic, watu wanacheza, wana enjoy, kuko everywhere, zile movement watu wana enjoy. Nakumbuka choreographer wa Kendrick Lamar alikuja, is this how you, akaniuliza ndio hivi mnatengenezaga show zenu? Akawa yani alionyesha kabisa niko na nimefurahi kuona the way mnafanya performance zenu. Hiyo Rwanda hiyo.
Ise. So mchezo.
So hata vile si kuhamisha si nini nini nini. It's actually fine.
Kwa hiyo wao wenyewe inatosha, ila kuongeza dancers ndio kitu ambacho
Kuongeza dancers I think ni muhimu kwa sababu wengi naonaga kama hawanaga dancers.
hao wenyewe mkute barobaro tena.
Yeah, I think kama wanataka kutengeneza ile labda ndo iwe official, labda mtu aone sasa this is serious. Weka hapo stejini kwako dancers wanacheza movement, wana costume nzuri, itafanya pia mtu aone okay, nakuja kuangalia show. I think dancers tuna compliment wasanii sana kwenye upande wa show. Ndio maana unakuta wasanii wakubwa kwenye show zao lazima wawe na show, na wawe na dancers.
Okay.
Hata wawe wanafanya hip hop. So I think pia wasanii wa Singeli wanahitaji dancers.
Tunaona una invest sana kwenye dance. Unaona madarasa yako, na wakati mwingine kama hivyo unasema unaenda nje unafanya madarasa na nini. Naamini uwekezaji huo sio rahisi kabisa. Kuna changamoto zake na vitu kama hivyo. Una wadau wanawekeza kwenye shughuli zako, ama ni wewe mwenyewe umeamua kuwekeza kwenye dance?
Sina wadau. So far mpaka hapa nilipofikia sina mdau yoyote. Lakini kuna
Unawezaje sasa? Mbona kama unavyofanya ni vikubwa na vinatumia gharama kubwa sana.
watu wanaogopa tu. Ni vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wao. Trust me, kama kuna msanii anataka kufanya movement ninazozifanya mimi anaweza akafanya zaidi yangu mimi. Ni vitu ambavyo viko. Kama mimi nimeweza kwa kipato changu, I'm sure wasanii wanapata kipato kikubwa zaidi. Wana uwezo wa kufanya vitu kama hivi. Yaani wanaweza kabisa. Sio kitu, inabidi tu ujibane, ujue kusave na uweke target yako. Mimi huwa labda nasema kwa mfano mwaka jana ndo nilianza kusafiri na dancers wangu. Niliweka kabisa target. Mwaka huu nataka nisafiri na dancers wangu. Itanicost shilingi ngapi kwenda Kenya? Nikapata total ya kitu ambacho natakiwa, pesa ambayo natakiwa niwe nayo.
Ukatafuta mchele.
Nikatafuta mchele, nikaiweka, tukatafuta tiketi, tukaondoka. Inawezekana, ni wewe tu kujibana.
Okay.
Yeah.
Issue unajua si mimi kwa game ya Bongo, kwa sababu mimi pia nipo kwenye tasnia. Nadhani issue sio fedha yenyewe. Issue ni uwekezaji, yani hiyo riski ya kusema kwamba nimepata milioni 20 mimi naweka hii.
Yes, exactly. Na sio tu uwekezaji, kitu kingine ambacho nimekiona kipo kwa wasanii labda na watu ambao wanafanya entertainment, uthubutu.
Ya hilo pia.
Mtu anasubiria apigiwe simu, anasubiria kwenda show yake iandaliwe Kenya, anasubiria kwenda nchi fulani kuandaliwa show. Lakini mimi nilivyoenda Europe nilikuwa tayari nina visa, nilikuwa nishaandaa kila kitu. Ukishawapigia baadhi, nawapigia baadhi ya watu, bwana nitakuwepo Europe nchi fulani kipindi fulani, kama unaweza ukanihost, nikamwambia okay, kama upo good, tunakubaliana price, naenda ananigharamia kwa kule inakuwa rahisi. So wao wanaogopa, wanasubiria bwana mpaka simu ziite, mimi nafanya vizuri basi nitapigiwa simu. Na sio hivyo. Sehemu nyingi lazima uende mwenyewe kwanza wakujue ndo uanze kupata deals.
Kwa hiyo jamani, tujitoe, tusisubiri nyumbani tukaanza kulaumu. Tumeona wasanii wengi waga wanatamba kwenye bei zao za show. Bwana unajua mimi bwana nachukua show yangu milioni 100, sio ukitaka tufanye hivi na vitu kama hivyo. Tumeona wewe unafanya vizuri sana kwenye matamasha mengi. Hata Trace juzi ulikuwepo. Hivi upo wazi kwenye kutaja kiasi chako cha hela ya performance?
Na sipo wazi, sio kingi sana, lakini sipo wazi.
Kwa hiyo watu wajue Anjella Nyigu ni expensive ama low price unafanya vitu.
Ajue tu kwamba akija kwangu nitamtajia kitu ambacho naona nina deserve, sio kitu ambacho anahisi yeye ni sawa kunipa, kwa sababu pia wasanii wengi wana hiyo, anakupangia ni pesa gani ya kulipa. So akija kwangu mimi nitakwambia no, siwezi kufanya kazi kwa pesa hiyo, labda unilipe kiasi hichi. Lakini kuna wengine ambao tunaelewana. Unajua mtu unakuta ana kazi nzuri, unatamani na wewe kuifanya hiyo kazi, amefika anakwambia bwana nisaidie at least. Unaheshimu.
Ulishawahi kufanya kazi ya msanii kwa sababu umeipenda tu, ni kwamba da bana huyu hata asiponipa hela mimi naruka naye?
Twala Bambi. Huwezi amini nilitumia nyimbo kabla haijatoka. Nakumbuka nyimbo ilivyo hit, ilivyoanza tu ku trend watu wanacheza. Nikam DM yule producer, yule Yapi. Nikam DM nikamwambia niko Russia nafundisha na wanataka niwafundisha mapiano. Unaweza ukanitumia nyimbo yako? Akanitumia, nikaifundisha na hakunilipa.
I say. Kwa hiyo kumbe zile track ambazo unazifundishia pale, yani watu wanatakiwa kulipa wasanii wenyewe kwa promotion.
Of course anatakiwa Whozu nifanye nyimbo yake hakunilipa. Nilipenda tu nyimbo yake nikaifanya hakunilipa. So kuna nyimbo ambazo nazipick mwenyewe, kuna nyingine ambazo mtu anakulipa.
So mchezo. Kwa hiyo mzee mpaka utoe kibao kipendwe tu kikapigwe, so poa. Changamoto hiyo, challenge na vitu kama hivyo. Na wasanii wa Tanzania vipi kwenye upande hiyo wa kulipa sasa? Kwa sababu unajua ni baadhi naona sasa hivi wengi wameanza kuchange. Msanii ukimwambia bwana toa hiki tufanye promo kwa namna hiyo ya kudance, unaona huyu vipi? Na mimi nimetoa goma langu analitumia kulidance afu mimi nimlipe na vitu kama hivyo. Upande wa wasanii kulipa hiyo hela ya promotion ucheze ngoma zao upoje? Mwitikio wao.
Bado ni mgumu kusema ukweli. Kuna wasanii wengine wakubwa, kuna wasanii wengine wakubwa lakini bado wako wanaona bwana especially tena wanashindwa kutu value sisi wa Tanzania, lakini wako radhi walipe nje.
Vyuma. Haiwezekani.
Wanalipa dancers nje wakubwa, lakini Tanzania hawalipi. So mwitiko bado ni mdogo so far, lakini watu wana change kwa sababu mimi pia naokota kota.
Of course, hilo hata usingesema sisi tunajua kama unaokota.
Wana change, yes.
Yaani eti leo hii hapa tukae tu Anjella Nyigu hapati hela bwana, itakuwa sio kweli.
No, lakini yani ni kwa asilimia ndogo sana. Naweza kusema baada ya kuona hizi ma TikTok zina trend na dancers ndo wanatrendisha, ndo wameanza kuwalipa dancers vizuri, lakini ni kwa asilimia ndogo.
Yeah. Lakini inawezekana, yani sio kitu kigumu sana kufanya kazi na Anjella Nyigu. Inawezekana pia labda mtu anavyokuona labda anajijibu kwa alipo, anaona haiwezekani. Anjella Nyigu
No, sio ngumu. Sio ngumu, anitafute tu. Tunaongea vizuri, tunaelewana.
ni biashara fulani inazungumzika.
Yeah. Nawaambiaga tu kweli, mi bora nikatae kabisa ama nikwambie basi niko comfortable kufanya kazi kwa kiasi hichi. Kama inashindikana, sitoweza kuifanya kazi yako vizuri.
Okay.
Yeah, lakini tunaweza tukaongea.
Naamini kuna madensa wengi wa kike mpaka wa kiume wanakutazama sasa hivi, wanatamani kusikia ushauri kutoka kwako. Kitu gani wafanye kufika ulipofika wewe?
Wasikate tamaa. Na wasikate tamaa, wasikubali mihemko iwaendeshe na maneno ya watu. Kwa sababu nimekutana na watu wengi ambao wana jump kwenye vitu tofauti tofauti tu kwa sababu mtu fulani alimwambia nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa. Unajua unataka ku aim ndoto zako kwenye kitu fulani, stick hapo kwanza.
Mpaka ufike ukiona bwana hii bwana mimi mwisho kabisa hapa siwezi tena, maybe ndio ujump kwenye kitu kingine. Lakini ile una change hichi, kesho una change hichi, kesho kutwa una change hichi, utajikuta tu mwisho wa siku hauko anywhere, umeshapoteza muda wako kwenye kubadilisha badilisha. Lakini ungetumia nguvu yako kuongeza kwenye kitu kimoja ungekuwa somewhere. So wasikate tamaa, changamoto ni zile zile ambazo wanakutana nazo mtu ambaye yuko ofisini ni zile zile kila siku, especially kwa watoto wa kike. Wasikate tamaa, waendelee kupambana. Kila kitu kinawezekana. Dancing inalipa vizuri tu. Tena
Hilo la kulipa hilo mbona liko wazi?
watumie fursa ya mtandao wa kijamii, unasaidia sana.
Hii show ambayo nani director wangu hapo Medi alikuwa anaionyesha hii ya Trace, ilikuwaje feeling yake? Nimeona kama ni show ambayo uliua sana. Ulijiandaa kwa muda gani na nini?
It's funny nikikwambia nimejiandaa kwa muda gani utacheka. So hii show ilikuwa ni perform na Alikiba. Sikuenda kuperform na D'Banj.
We bwana. Ha?
So kilicho
Kwa hapo D'Banj ulimdandia tu.
kwa nilivyosikia Rema ndo ilibidi afungue show.
Okay.
So alikataa kufungua show I think kama 1 hour before show iandaliwe. So D'Banj akawa anatafuta dancers. So nilitafutwa 1 hour before performance na yule head choreographer wa hiyo show akaniambia, "Angel, do you want to do it?"
Pale pale.
Nikasema as long as wananilipa tutafanya. How much? Tukakubaliana pesa.
Hivi hiyo inawezekana mtu akakustua lisali moja kabla mfanye,
Hiyo ndo nilishtuliwa ni saa moja kabla ya show. I'm telling you.
na mliwezaje sasa?
Saa kizuri ni kwamba nilikuwa tayari, nilikuwa na timu ya wasichana watatu ambao mimi na wasichana wengine wawili. Kwa hiyo tulikuwa tayari tuna movement zetu ambazo tunazijua kichwani. So tuliongezea vichache ambao nikasema okay, hapa tutafanya hivi, hapa tutafanya hivi, hapa tutafanya hivi. 30 minutes before show tumepewa tu hizo nguo, hatukuoga hata kuoga, tumepanda stage and kila na tulifungua show, imagine ndo tulifungua show na D'Banj, na alituacha stage muda mrefu, yeye hayupo. Tukafungua show, watu wakapenda, lakini mtu anasema mmejipanga, no. Ilikuwa ni dakika 1 hour before show.
Umesema hapo ulitakiwa kuperform na Alikiba. Ilikuwaje haukuperform na Alikiba?
Siwezi nikasema kwa sababu I don't think it's my place kusemea. Mimi niliambia bwana hatupandi stejini basi.
Yaani show imekufa.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama D'Banj asingefanya maamuzi ya kuwachukua nyinyi, wewe siku hiyo kwenye Trace usinge perform.
Kwenye Trace nisinge perform, yeah.
Okay?
Ilikuwa nisinge perform kwa sababu nilikuwa sina mtu mwingine ninayefanya naye, ilikuwa ni yeye tu.
Bana, hiyo mbona kama story. Yaani mimi ungeniambia sasa mzee ulikuwa unakuja kuimba na msanii huyu afu msanii huyu show yake haipo, inabidi ukaimba na msanii. Yaani mimi kiukweli ningechelewa kujilodi. Yaani ingenichukua muda kweli yani.
Na nilikuwa nishachanganyikiwa. Yaani nishaambiwa bwana, ishafika kama saa 3 hivi. Unaambiwa show haipo tena, tu perform. Ah. Nakaa hapo nazunguka huku huku sielewi, ndo nikaambiwa Angel, D'Banj anataka dancers, unaweza kufanya? Nikamwambia yeye kama anatulipa tunaenda.
Kwa hiyo sasa yani kwa mfano mtu ambaye hamjawahi kufanya naye mazoezi wala hamjawahi kufanya mazoezi wimbo wake. Kwa hiyo nyinyi huwaga mnafanyaje ili kwenda kunata na ule wimbo wake?
Ndio maana huwa nawahimiza sana dancers ambao nafanya nao kazi wawe wanakuja kwenye classes zangu, kwa sababu kwenye class tayari tunakuwa tuna movement tofauti tofauti. Ukishashika moves tunaziforce tu kwenye nyimbo.
Kwa hata kama wimbo hujawahi kusikia ndio umeusikia hapo unaondoka.
Mimi hiyo intro kuna nyimbo yake mpya sijai hata kuisikia. Achana na zile mbili tulizocheza zinajulikana, moja sijai kuisikia.
Mimi wangelitimua. Yaani ningefanya vibweka vya hatari. Ngoma huijui yani afu fresh kabisa.
Fresh kabisa, tukaenda na wenyewe wakasema tumependa show, it was amazing, na hata wakutusumbua kwenye malipo tukapewa chetu, wa tukaondoka
I say, bana, hii entertainment tamu sana. Kuna mimi yani unachoniambia sikuwahi kukiwaza, yani kwamba kumbe yani hapo hamjafanya chochote. Yani mmekutana pale pale tuondoke.
pale pale tuondoke.
I say, kwanza mna talent sana, hongereni sana.
Asante sana, shukrani sana.
Noma sana. Sasa hivi sikuoni sana na Zuchu. Naona kama ni mtu ambaye unajitegemea. Kwa nini?
Hamna kitu kikubwa cha kuongelea hapo bwana. Mimi niliambiwa mara mwisho our last conversation ilikuwa hivi, kama unataka kufanya kazi na mimi sawa, tunaweza tukaendelea kufanya kazi, na kama hutaki pia ni sawa. Lakini mi kama dancer I expect msanii ndo atasema bwana anahitaji. Kwa mtu ambaye tayari unafanya naye kazi, akiwa na kazi yeye ndo atakwambia bwana nina kazi fulani. So hazijatokea tena hizo. Ndo that's it. Na mimi siwezi kukaa, lazima nifanye kazi.
Okay, yani kwamba alikwambia kama unataka kufanya kazi na mimi maana uwe sehemu ya dancers wake, sio?
No, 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 yani kulikuwa kama no, tayari nilikuwa sehemu ya dancers wake, lakini nikiwa nafanya mishemishe zangu.
Yani hakutaka uwe huru hivi.
So yeah, kuna kitu ambacho I don't want to talk about it because it's something stupid. I don't want to talk about it.
Tunazungumza taratibu.
No, no, no.
Una fans na Zuchu pia ana fans, na mimi binafsi ni mmoja kati ya watu ambao Walikuwa wanapenda sana combination yenu.
No.
Nikiona show ya Zuchu nikakuona na wewe, nilikuwa napata kitu tofauti sana. Sasa hivi watu hawakuoni, nadhani watafurahi sana wakijua sababu gani ilofanya hamuonekani pamoja, kwa sababu watu wanatamani kuwaona pamoja.
Ni misunderstanding, siwezi kuiongelea kwa sababu hata ilikuwa hainihusu mimi. Ni misunderstanding ambayo imenikuta mimi nipo katikati ya hiyo misunderstanding.
Sasa ni vizuri misunderstanding ukaizungumza ili iweze
Siwezi kuizungumza kwa sababu hata wenyewe hawezi kuizungumzia, yeye mwenyewe Zuchu hawezi kuizungumzia. So I don't think it's necessary kwa sababu mimi tayari nafanya mishemishe zangu. So
So kwa lugha rahisi kwamba hauko sawa na Zuchu sasa hivi.
tuko sawa, tunaonana, tunasalimiana, tunafanya nini. Ndio maana as I said, conversation yetu ya mwisho ilikuwa kama unataka kufanya kazi na mimi sawa, kama hutaki ni sawa. Cause nakumbuka ilikuwa sio mimi tu ambaye nilisimamishwa kazi.
Okay.
Ilikuwa ni timu nzima.
Kikundi kizima.
Yes. Lakini mwisho wa siku nikabaki mimi.
Mimi naamini kuna sababu, yani hamwezi mkasimamishwa kazi bila sababu.
Of course sababu ilipo, lakini ndio maana nikasema ilikuwa hainihusu mimi kwa sababu kama wengine walirudi kazini, why me? Mimi nilijikuta katikati.
Ah, okay. Yani wale ambao mlisimamishwa kama kundi, wengine wamerudishwa, wewe hujarudi.
Yes, wote walirudishwa kazi. Yes. Sasa sio kwamba sasa ni sikurudishwa kabisa, aliniambia tu kwamba kama unaweza utaendelea kufanya kazi na mimi sawa, kama pia hautaki ni sawa. Lakini simu hazijaita. Mimi I expected kwamba simu zitaita, Angel bwana nina dance video nataka, ama nina video ama nina kazi fulani, lakini simu hazijaita.
Haijaita. Okay.
Ndio hivyo.
Unahisi labda kwa sababu umepop sana, umefanikiwa sana kwenye eneo hilo, labda anahisi kwamba hawezi kukucontrol tena.
Sasa hayo ni maamuzi, ni yeye sasa hapo inabidi yeye ndo alijibu hilo swali. Mimi sijui. Sijui, lakini mbona tulikuwa nafanya kazi, mimi nilikuwa nafanya mishemishe zangu pamoja na kila kitu kilikuwa sawa.
Okay.
Na tena hamna msanii ambaye alikuwa yuko happy na movement ninazozifanya kama Zuchu.
Kwa watu
Na alikuwa open kuniambia kabisa napenda, na alikuwa tayari anawaambia hata dancers wenzangu ambao nafanya nao, fanyeni kama Angel, fanyeni kama Angel.
okay. Kwa sababu hilo pia tumeliona likiapia kwa Chino na Mario, baada ya Chino kuonekana anafanya muziki akafanikiwa kidogo, naona kukawa kuna hiyo misuguano.
Mtano.
Kwa hiyo inawezekana labda mafanikio pia ni sehemu ya changamoto, ndio maana nikauliza.
No, sio mafanikio. Sio mafanikio.
Okay. Okay, nadhani kwa sababu mpaka kufikia hapo tumeelewa kiutu uzima. Mkakati wa mwaka huu 2025, mipango yako natamani kujua. Tayari tumeanza, tuna mwezi wa tatu sasa hivi. Mipango kwenda mbele mwaka huu 2025 ipoje?
Mimi mipango ambayo nilionao sana sana ni kuongeza nguvu kwenye timu yangu. Natamani timu yangu na yenyewe ikue, at least ifike somewhere ambao sio lazima labda mimi niwepo ili vitu vya fulani viwe vinaendelea. So nataka nitie nguvu sana kwenye timu yangu. And of course natimiza miaka 10 kwenye industry, so najipanga kufanya kitu ambacho kitakuwa different kwa mwaka. Yaani kama anniversary ya mimi kuwa kwenye industry kwa miaka 10. So siko tayari kusema nini nataka kufanya exactly, lakini ndo naendelea, natamani nifanye hata ikiwa ni mwishoni mwa mwaka. Lakini natamani, lakini nguvu kubwa ambayo mimi natamani kuiweka sasa hivi na mipango yangu ni watu wangu ambao wa karibu niko nao wawe wakue na wafike somewhere.
Okay. Bana, ukisikia bosi anasema hivyo sio mchezo. Yaani kwamba nataka wafanyakazi wangu wakue wawe wakubwa bana, safi sana. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Naona watu uliokuwa nao unafanana nao rika, wengine ni wadogo zako kabisa. Kama moyo wako unasema kwamba unatamani na wao wafanikiwe kama wewe, hilo ni jambo zuri.
Asante.
Ni zaidi ya baraka kabisa. Bana, tuko na Ange Nyigu hapa, tunazungumza naye mawili matatu. Najua una enjoy kujua vitu vyake, lakini pia hii ni Singeli Countdown Top 10. Tuna ngoma 10 za kuzihesabu, tushahesabu ngoma 5, tubakisha ngoma 5, na sasa hivi tunaenda kwenye ngoma nafasi ya 5 kutoka kwa producer anaitwa Ayo Kenny, ameimba mwenyewe. Ngoma inaitwa Move On. Tukirudi hapa tutaendelea kupiga story.
Namba 5.
Sio sehemu za kuingia kichwa kichwa kabisa. Hizi ni kazi za watu. Hii hapa ni Singeli Countdown Top 10, au sio? Umesikiza ngoma nafasi ya 10 mpaka nafasi ya pili kutoka kwa Simba Diamond Platnumz. Hii hapo umeisikia. Ni moja kati ya video kali sana. Na humu kuna style za hatari. Mmeona hizi style za humu ndani?
Nimeziona.
Hey.
Nimeziona, nimeziona.
Na mmezishika. Kwa kumbe mnatazamana nyinyi.
Kwa nini tusitazamane?
Mkiona wenzenu wametengeneza mipande na nyinyi pia?
Of course, yeah, tunatazamana.
Okay.
Tunaishi kwenye inabidi tusapotiane right now. Dancers wengi wanaonaga bwana akitoa Angel style sicheze. Akafanya so tusapotiane tu kama hivyo.
Ya. Mambo ya kizamani yale.
Yeah.
Da, safi sana. Wakati tunaendelea kuna mtu akanambia pia, naona sasa hivi Ange anafanya kazi na Alikiba na nini. Alikiba amekutafuta yeye au wewe ndio ulimtafuta Akiba?
Management yake, mtu aliyekuwa na manage Swala la promotion kwenye nyimbo yake.
Okay, ndo amekutafuta. Na ilikuwaje? Yaani umetoka upande huu afu kahitajika upande.
Alinitafuta akaniambia kuna kazi unaweza kufanya, nikamwambia ndio. Budget yako shilingi ngapi? Nikatoa budget basi.
Ah, mkaua. Na sio haina mwendelezo, ni mmeua mmeacha.
No, tulifanya project hiyo, tukafanya, nilimtengenezea show ya Simba Day.
Ah, okay.
Ile siku ya Simba.
Ile African Football League ile au?
Acha ile nilikuwa part of, lakini kuna ile main ilikuwa ni Simba Day.
Ah, yeah. Simba Day yenyewe ya.
Na pia ndio hiyo tulikuwa tumeshaenda Kenya kama mara mbili.
Okay.
So tumefanya kazi ya.
Ah, ukisikia Anji anakwambia tumeenda Kenya kama mara mbili, unataka kama tumeenda Buguruni kama mara mbili, kumbe ndo watu wameondoka na vitu kama hivyo. Si tumesikia vitu vingi kutoka kwako na tumefurahi. Nilikuwa natamani kama kuna chochote cha mwisho nataka kuambia mashabiki wa Singeli wa Tanzania wanaotazama Singeli Countdown sasa hivi, kwa sababu muda wetu nao pia umeisha.
Waendelee kusupport Singeli. Mimi ninakuwa comfortable sana nikisafiri nikijitamba kwamba Singeli ndo dancing yetu. Labda tu niwaambie waje class Jumamosi, nimeamua kufundisha Singeli.
Yani kwanza na darasa lako lipoje? Sijaelewa. Yani ili kuwa mshiriki, kwa sababu mimi mwenyewe si umeniona ninavyovunja. Mimi basi tu ndio hivyo, watu hawataka kunipa moyo, lakini kama nikiamua unajua nakuwa noma.
So darasa langu wanafanya ni kuna open level class na class ya wanawake tu. So open level class hiyo ndo ningependa niwakaribishe watu wengi, ambayo inafanyika Jumamosi saa 5:30.
Open level class vipi? Sijaelewa.
Open level class ni kwamba mzee, mtoto, yoyote wote, wanaume, yoyote yule anaruhusiwa kuja.
Umo wazee, umo kina John Tolu, kina nani?
Tunakuwa tuna kama beginner session, yani mtu ambaye hajui kabisa kidogo mwanzoni, and then tunakuja kwenye level.
Na hamna kuchekana. Sote nimekuja pale nimefanya hivi tena hatuchekani humo.
Yeah, mnakucheka.
Siri zinabakia humo humo. Au vipi ba?
Serious, yeah.
Na hiyo ya wanawake watupu
Hiyo ni ya wanawake watupu kwa sababu wamekuwa wakililia tunashindwa kuja kwenye class, tunachanganyika na wanaume.
kuna wanaume. Sasa wanawake wanataka waje peke yao hadi kwenye jambo hilo, wanataka kuchezaje?
Wanataka waje. Yes.
Maana naye kuna vitu vingine jamani, watu tumekuwa tunabaguliwa hivi. Haya, wanataka kuchezaje mpaka wawe peke yao?
Ndo wanataka kucheza kama wanawake. Kuna wengine wanataka bwana, mimi nataka kiuno changu kiwe kilaini. So kuna vitu kama hapo shaelewa.
Kumbe una shughuli pia ya kudevelop viuno.
Yeah, kuna hiyo shughuli. So nawakaribisha pia. Yeah.
I say jamani, na wakitaka sasa kufika kwenye hilo darasa.
Wafuatilie sana page yangu ya Instagram na page yetu ya Tanzania Dance, lakini classes zetu zinafanyika pale jengo la PSSF Complex pale Lejipya, 10,000 kwa kila class, kwa kila session.
Gharama zipoje? Kumbe hadi ukija siku moja 10,000.
Kuna 10,000 yeah. Ni class ya masaa mawili.
Mimi basi nikajua mihela mingi, kumbe hiyo tu 10,000 yangu tu namwagika.
Hamna. 10,000. Yes.
Na kwa mfano mimi unavyoniona hivi ambapo namwagika, natakiwa nichukue darasa la siku ngapi?
Sasa hicho ni kitu ambacho siwezi kusema. Ni kama unaenda shule. Sio wote tukienda shule tunajifunza mpaka tukaelewa. So ni wewe sasa na wepesi wako.
Kuna yale mambo ukiwa unasoma shule ya Kiingereza. Ukitoka pale shuleni kurudi nyumbani umekaa mwenyewe, Kiingereza unaongea. Lakini ukishaona watu Kiingereza uongei. Ndio kama dance, unaenda unajifunza. Ukikaa mwenyewe chumbani unajenga kwenye kioo unavunja kinoma. Lakini ukienda mbele za watu vitu vinakataa.
Inatokea sometimes. Inatokea.
Sasa kitaalamu inakuwaje?
Ndio kama hivyo mimi naambia napenda kuwashauri tu watu kwamba wanapokuja class waje tu kama wanaenda darasani. Sio kuna mwingine anataka maana nikija hapo nitajua siku hiyo nitajua. Ah ah. Si kama kwenda kujaribu nguo bwana hii inanitosha au initosha.
Yeah.
Ni kama unaenda shuleni kabisa. So waje na hiyo discipline.
Na darasa umesema kila lini?
Kila Jumamosi saa 5:30 asubuhi. Mengine wanaweza wakapata kwenye details kwenye page yangu ya.
Bana, huyu ni Anji Nyigu also bana, alikuwepo hapa kwenye Singeli Countdown leo. Imekuwa ni siku nzuri. Ndugu zetu hawa tutatafuta wakati mwingine tutakuja kupiga nao story, lakini mimi nilichotaka leo tuone uwezo wao, wana kitu na watafika mbali, au sio? Mimi naitwa Samuel Love wa Kenyeji.
Amen, amen.
Una nafasi ya kunifuata kwenye mitandao yangu ya kijamii, kwenye Instagram natumia Samuel Love. Usiache pia kuifuata page yetu ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania kwa vitu vingi ambavyo vinaendelea. Hivi ambavyo unaniona leo kuanzia juu mpaka chini nimevalishwa na Robian Fashion, maduka hapo Kinondoni Studio kuna kuelekea Mwananyamala pale. Ukienda pale kuna duka la nguo za watoto, lakini pia nguo za watu wazima zinapatikana pale, unaweza ukaenda ukavaa na mambo yakawa mukile spreaded. Shukrani za dhati kabisa kwenye show ya leo. Tuwashukuru wanetu wote ambao wamesababisha ili show kufanyika. Director wangu Bwana Medi ametisha sana leo, kaniwekea midude ya hatari hapa. Bana, lakini pia Juma Lux au bwana ametisha sana. Producer JR Junior bana ambaye ndio amesababisha vitu vyote. Mu Kitaa bana ametueditia documentary yetu vizuri kabisa ile tumeiona na tumefurahia. Yes, lakini pia wadau ni wengi sana wamesababisha, kuanzia wanangu wa TX hapo Perfect au bana, lakini pia mwanangu Mbwana. Yes, lakini pia nashukuru Ashamanga pia amenisaidia kuniletea Anji Nyigu. Chenga zilikuwa upende interview.
Napenda interview lakini ndo kama hivyo alikuwa akinitafuta na kwa
Mara umeenda Ulaya mara nini? Bana hatari, wewe anaenda Ulaya anakaa sana angani kuliko rubani. Au vipi bana? Kwa hiyo sisi Hili jambo la leo limeenda vizuri kabisa na kwa pamoja tunasema asante au vipi? Na wimbo ambao umekamata nafasi ya kwanza ni wimbo kutoka kwa D-Voice yuko na Zuchu, unaitwa Hujanizidi. Kwenye Hujanizidi sijakuona au upo mle? Ndio mambo kidogo yashatindingana. Mle mambo yalikuwa yamekimbia kwa sababu nilitegemea kukuona mle ndani.
Sipo.
Ah, I say. Sawa bwana, tutafanyaje bwana? Sisi tunaombea kheri bwana. Bwana, vitu virudi tuwaone.
Yeah, mimi niko fresh.
Wewe uko fresh.
Simu zikiita.
Yeye tu.
One call away.
Anytime akakupigia Eh bana, huyu ndo Anji Nyigu.
Nipo.
Tunabwaga na goma hilo hapo D Voice na Zuchu. Tukutane tena wakati mwingine kwenye Singeli Countdown Top 10 wa kienyeji.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.